Yes, ni tarehe 3 ya mwezi Aprili ama mwezi wa 4. Hatimaye Jumapili, ile siku ambayo imesubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wadau wa mchezo wa soka nchini Tanzania na hasa wale mashabiki wa Simba, hatimaye imetimia. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mishale ya saa 4 kamili za usiku utapigwa mchezo wa marudiano wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika baina ya wenyeji Simba Sports dhidi ya klabu ya Union Sportive Le Gendarmerie kutokea kule nchini Niger. Na tunafahamu kwamba kwenye rekodi ama ukijaribu kutazama kwenye historia, msimu wa mwaka 2018 Simba alikuwa kundi D kwenye hatua ya makundi ya kombe ama ligi ile ya mabingwa barani Afrika, na mchezo wa mwisho wa maamuzi ulichezwa hapa hapa Benjamin Mkapa. Walicheza dhidi ya AS Vita Club kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Simba alishinda na kwenda robo finali. Uwanja ni ule ule Benjamin Mkapa, kundi ni lile lile, kundi D, na mnyama Simba anaitafuta tiketi nyingine ya kwenda robo finali, na mara hii ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, hiyo nimepeta. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, mwamba kweli kweli huyu. Anasema kijana mwenye kipaji. Bana, tujaribu kutazama vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo ya michezo vimeandika nini hasa, nini ambacho kimepewa uzito mkubwa. Mkononi mwangu hapa ninalo gazeti la Sport Extra Jumapili, lakini pia nalo gazeti la Mwana Spoti. Acha tuweze kusoma na kutazama nini ambacho kimepewa uzito mkubwa zaidi. Bana, gazeti la Sports Extra ukurasa wa mbele hapa wameandika, wanasema Simba yamalizana na jembe la ASEC, ni mkali wa mabao ya kideoni. Boss ASEC azungumza na Sports Extra, abainisha dili lilivyo. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa, na ukitazama kwenye habari picha hapa anaonekana Stephen Azizi Ki, nyota huyu wa kutokea ASEC Mimosa ya Ivory Coast. Na taarifa nyingine imeandikwa USGN wamekwisha, Pablo akesha na Sakho ampa mbinu za maangamizi usiku mwingi. Na kwenye habari picha hapa anaonekana Pape Ousmane Sakho ambaye amepewa hizo mbinu za maangamizi usiku mwingi. Taarifa nyingine imeandikwa kiungo Simba Sports atamani kucheza na Sure Boy na Feitoto. Na kwenye habari picha anaonekana Feitoto ni kiungo yupi? Ukipata nakala ya gazeti la Sports Extra utakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufahamu. Nabi azitaka kwa nguvu point za Azam FC. Anaonekana kwenye habari picha hapa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Mohamed Nabi ambaye anaelezwa kwamba amezungumza hivyo. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Sports Extra. Tuangalie pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwana Spoti. Bana, Mwana Spoti kwanza kwenye habari picha hapa wanaonekana nyota kadhaa wa Simba: Meddie Kagere, Bernard Morrison, Aishi Manula, Shomari Kapombe na Pape Ousmane Sakho. Na wamesema kwa mziki huu labda wasije. Anasema Simba yapania rekodi mpya, Pablo asisitiza kazi imeisha, mastaa waahidi furaha tupu. Ukipata gazeti nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utaweza kufahamu kwa undani juu ya hili. Na taarifa nyingine anasema issue ya Feitoto bado utata, daktari aanika kila kitu, Balama mpiku kocha Nabi, ambipu Balama ambipu kocha Nabi, kumradhi amembipu. Habari hii unaipata pia ndani hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Na nigeuze sasa kurasa za nyuma tuangalie habari zile ambazo zimegonga vichwa na kupewa uzito mkubwa kwenye upande wa habari za michezo kimataifa. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma wanasema kichekesho, England yaweka mchoro wake kubeba kombe la dunia mwaka 2022. Kikosi cha timu ya taifa ya England hicho ambacho tayari kimekwisha fuzu kucheza kombe la dunia. Taarifa nyingine nasema Pep amtaka Ten Hag aje. Huyu ni kocha ambaye anahusishwa hivi kujiunga na United akiwa na kinoa kikosi cha Ajax Amsterdam. Na taarifa nyingine nasema Baka kubeba mabeki Chelsea, ni mabeki gani? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Taarifa nyingine nasema Moyes ataja bei ya Rice, kocha huyo wa West Ham United David Moyes. Mwanaspoti wanasema ametaja bei ya kiungo wa kimataifa wa Uingereza Declan Rice, gharama yake ikoje?
Ukipata nakala ya gazeti la Mwanaspoti utafahamu hilo kwa undani. Na sasa nikamate gazeti la Sports Extra ukurasa wa nyuma, ambao huu ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo kimataifa. Wenyewe wanasema mastaa hawa wataijenga Man U mpya. Kwenye picha hapa anaonekana Bruno Fernandes, Edinson Cavani, Rafael Varane na Cristiano Ronaldo. Taarifa nyingine anasema ukimtaka rais huko West Ham ujipange. Gazeti la Sports Extra limeripoti hiyo. Na taarifa nyingine anasema Salah anahitaji mataji zaidi Liverpool. Hiyo ni habari nyingine ukisoma kwenye gazeti la Sports Extra, imepewa uzito wa juu kabisa kabisa. Na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito mkubwa leo. Tumeifanya maalum kuja kufahamisha kile ambacho kimeandikwa hapa Benjamin Mkapa Stadium, ambako mechi hii ya siku, mechi nzito itakuwa ikipigwa hapa mishale ya usiku saa 4. Na bado mapema mapema, maana yake kama hujapata tiketi yako unaweza ukasogea ili uweze kujumuika na wadau wengine wa soka kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security ambao wamenipa ama hakika jeuri kubwa kabisa. K4S Security hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi na unaweza kuwatafuta Instagram, wanapatikana kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa na wasambazaji pia wa jezi original kabisa na wana print hizo jezi kwa bei nafuu. Wanapatikana mtaa wa Msimbazi Kariakoo, maeneo ya Mafia pale. Mambo yanakuwa bomba kabisa, ukifika pale unapata jezi yako original kabisa. Tunao Robi Sportswear. Robi hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, jirani na Big Bone Shell. Ukipita pale unajipatia raba yako na kiatu chako kikali madhubuti kabisa. Tunao pia Vunja Bei, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Unapokuja hapa Benjamin Mkapa, hakikisha umekula uzi wa Simba ule wa Visit Tanzania. Ukiupata inakuwa bomba. Kwa hiyo ukipita maduka yote ya Vunja Bei, utakuwa kwenye eneo zuri la kujipatia jezi yako. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo. Nasema hivi, penati haitoki hivyo, nimepeta hiyo. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, tayari tuko Benjamin Mkapa. Amini kwamba kila nukta ya jambo utakuwa unalipata kutokea hapa, na nikuambie tu kwamba sisi tuko hapa tayari. Kwa hiyo hii ndi kichi ndicho kituo pekee ambacho utaweza kupata updates na kila nukta ya jambo ambalo linajitokeza kutokea hapa Benjamin Mkapa Stadium. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.